Nianze na gazeti la Habari Leo asubuhi hii, lenyewe limebebwa na habari kubwa mtazamaji, inayosema JPM mimi sio jeuri wala katili, asema moto wa utumbuaji ndio kwanza umeanza, asisitiza amejitoa kafara kutetea wanyonge. Ndivyo gazeti la Habari Leo kurasa wake wa kwanza limebeba na habari hiyo kubwa ikisema JPM mimi sio jeuri wala katili, asema moto wa utumbuaji ndio kwanza umeanza, asisitiza amejitoa kafara kutetea wanyonge. Lakini kuna habari picha ikimwonyesha basi Rais Dr. John Magufuli akipokea zawadi ya Rosari kutoka kwa paroko Peter Pinto akiposhiriki ibada ya Jumapili ya kupaa kwa Bwana katika kanisa Katoliki parokia ya Toleo la Bwana jimbo kuu la Arusha hapo jana. Kuna habari pia inasema sababu za wabunge kuomba rushwa hizi hapa. Kwa undani kamata gazeti Habari Leo kurasa wa pili utapata habari hiyo. Lakini habari inasema taasisi za serikali za achana na benki za biashara. Hilo ni Habari Leo kurasa wake wa kwanza. Tugeukie Mtanzania. Mtanzania lenyewe limeandika habari kubwa, sheria yaje kutenga siasa biashara. Tume ya maadili kupeleka muswada bungeni, wabunge wapinga, wasema wanalipwa kidogo. Lakini kuna habari inasema pia meya Dar es Salaam kupasua jipu la UDA leo. Lakini kuna habari inasema pia RC aliyetemwa na Magufuli azua jambo. Huyo ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe. Haya. Lakini kuna habari inasema Lowassa, wanafunzi jengeni uzio akilini. Kwa undani ukurasa wa 8 Mtanzania. Mifuko 800 ya sukari ya kamatwa, ilikuwa ikiandaliwa kufichwa kwenye maghala. DC asimamia ugawaji Arusha, aonya watendaji. Hilo ni Mtanzania. Uhuru lenyewe ukurasa wake wa kwanza pia lina habari kubwa inayosema sakata la sukari, vigogo wa banwa karibu kila kona. Shehena nyingine ya naswa ikipelekwa mafichoni, TRA yataifisha sukari ya magendo ya igawa bure. Kuna habari pia inasema shaka wapinzani hawahitaji mabadiliko ya kimaendeleo, lakini mbunge Nassari asakwa na polisi. Ni jeshi la polisi mkoani Arusha inamsaka mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari na madiwani wa halmashauri ya Meru kwa kosa la kuvamia viwanja vya wafanyabiashara na kisha kuvunja uzio, hivyo kusababisha hasara za wizi na vifaa katika viwanja hivyo. Haya, hilo ni Uhuru. Majira. Majira yenyewe ukurasa wake wa kwanza na habari inayosema mapya yaibuka sakata la sukari yaingizwa nchini ikitokea Kenya, shehena tani 40 ya kamatwa, wabunge wahusishwa. Walimu, polisi, vinara wa mimba kwa wanafunzi. Kwa undani ukurasa wa pili gazeti la Majira kama tutaisoma habari hiyo. Lakini kuna habari pia inasema Ukawa waigomea serikali kuhamishwa machinga Dar es Salaam, wadai kutoshirikishwa, wataka mazungumzo. Magufuli, niombeeni nimalize kero mlizonazo. Ni moja wapo habari ukurasa wa kwanza gazeti la Majira. Tugeukie Jambo Leo. Jambo Leo lenyewe lina habari kubwa inayosema mambo 10 yanayolitesa bunge la 11. Ni yapi hayo? Basi kamata gazeti lako la Jambo Leo ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo kwa undani. Mbunge CCM Meya da watajwa hujuma ya sukari. Ndugai awakingia kifua wanaotuhumiwa kwa rushwa. Hilo ni gazeti la Jambo Leo limeandika hivyo. Tugeukie michezo na burudani mtazamaji. Katika michezo na burudani na gazeti la Bingwa mahususi kwa habari hizo lenyewe limeandika Champions kiulai ni Simba yaipa Yanga ubingwa VPL Vodacom Premier League hiyo ya chapwa bao 1-0 Yanga kama Leicester City. Haya, Yanga ya kimataifa yazidi kunoga. Lakini kuna habari picha ndogo chini kabisa ya gazeti la Bingwa inasema kocha wa Mwadui FC Jamhuri Kihwelo Julio akicheza kiduku pamoja na wachezaji wake baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Simba jana kwenye uwanja wa Taifa na hivyo kuwapa ushindi basi Yanga. Wenyewe anakuambia Yanga ni wa kimataifa. Yanga kunuka fedha za CAF. Lakini kuna habari zinasema pia Azam yaipiga Kagera yachukua nafasi ya pili Vodacom Premier League. Nigeukie katika magazeti mengine habari za michezo na burudani mtazamaji. Nianze na Habari Leo lenye ukurasa wake wa nyuma kabisa habari za michezo na burudani imeandika Yanga ndiyo mabingwa, Azam FC yaishusha Simba nafasi ya pili. Yanga bingwa, ndio magazeti yote yameandika hivyo. Haya, Simba ya tota, Yanga bingwa. Katika Majira, Simba ya kubali mziki wa Mwadui FC. Na katika Jambo Leo michezo na burudani ukurasa wake wa nyuma kabisa lenyewe limeandika Mwadui yaipa Yanga ubingwa baada ya kuifunga Simba bao 1-0. Mtazamaji, niishie hapa katika